Wanafunzi, mnajua mnafaa kufika shule by 2 na sasa nikiangalia saa hii ni 2:05. Hizo masaa zote mlikuwa mnafanya nini kijana? Why are you late? Mwalimu, gari nimekuja nayo ilikuwa inaendeshwa na kiwete. Na kwani umekuja na wheelchair? Hapana mwalimu, ilikuwa basi. Wewe na dereva wako kiwete simama hapa kando, tutamaliza kuongea na viboko. Yes, the next kijana, why are you late? Mwalimu, kwetu ni mbali. Ai kijana, si unakaa tu umetoka hapa kwa msitu hadi viatu vyako zinakaa ni kama mnaishingi kwa shimo. Umeona tu saa 8 imefika ukaamua kuchimbuka tu ukuje mbio mbio shule. Hapana mwalimu, kwetu ni Mandera. Ai kijana, mbona sikuamini? Gavana wa Mandera anaitwa nani? Gavana wetu. Gavana wetu anaitwa Rashaba Shimuli. Ai hapana kijana, hiyo jina inakaa ya mchanga. Mwalimu wetu umemchagua leo asubuhi hadi Google uone. Wewe kesi yako ni ngumu, simama hapa tutaongea baadaye. Ah, Okumba umechelewa wapi? Mwalimu, gari nilikuwa nimepanda, dereva alikuwa amefura macho. Sasa kufura kwake kunatoana wapi na wewe kuchelewa? Sasa unaona vile macho yake imefura. Alikuwa anaenda polepole juu alikuwa anasema anaona bumps kila mahali. Kijana, uko sure sasa nikikupiga ngumi ya macho utaona nikaa nimefura kichwa? Si hivyo mwalimu, unaona mimi yani I me you, mimi nikikupiga you, wewe nikikupiga ngumi kwa kichwa. Sasa unaona mimi I me ndaona you, wewe umefura kichwa. Eh, kijana unasema nini? Acha nikueleze na practical. Ai, kwani hujafura? Kijana ni mimi umepiga ngumi. Mwalimu, hiyo ilikuwa practical explanation. Nyinyi, najua kila mtu ametoka hoteli ndo apiga mpaka kila mtu atapika kenye amekula. Nataka kila mtu akuje na viboko tano. Tatu zake, mbili za huyo jangili, mnanisikia?
Ukituona tena ni bahati.
Wah, nitaweza kutafuna mkate leo kweli?